Bwana, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena katika pindi lako pendwa ambalo linaitwa Jicho la Leo na Chemchemu za Udaku. Inasemekana jicho letu la leo limetizama pale Jangwani ama kwa yule mchezaji maarufu na amejizolea sifa kedekede, ni Feisal Toto, na anajulikani kwa upigaji wake yale mashuti ya mbali, na imeonekana kwamba ametokomea sehemu isiyojulikana, na watu wengine wakasema labda Azamu imepenyeza lupia, na watu wengine bila ya kujua wakasema Feisal Toto labda hatuko naye tena Jangwani. Mashabiki wa Yanga kindakindaki wenye uchungu wao, wengine walibaki wanalia na wengine wakawa wanashindwa hata kusimulia. Mpaka leo hii iko katika kutofahamikana Feisal Toto anakwenda wapi. Habari za haraka haraka, watu wamesema ile kampuni moja ambayo imemsafirisha Feisal Toto kwenda ugaibuni na si wengine, inawezekana Simba naye wamedumbukiza mkono wao, ikaja kutokea kama kile cha Mrisho Ngassa ama yule mchezaji Morrison. Je, yana ukweli yoyote ama la? Wananiita Abi Mastoli, tuambatane na wewe mpaka pale kwa lile semaji la Simba ama semaji la Yanga pia, wote tuwaulize. Mimi na wewe hatujui watasema nini.